Tujumuike na taarifa inayohusiana na tume ya uchaguzi humu nchini ambayo sasa imesema kuwa pendekezo la kubuni maeneo bunge mapya 70 kwenye mswada wa marekebisho ya katiba wa BBI linakiuka sheria. Akiongea leo mbele ya kamati ya pamoja kuhusu haki na masuala ya kisheria ya bunge la kitaifa na seneti, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alisema jukumu la kubuni maeneo bunge mapya limetunukiwa tume hiyo.
Constitution is very clear. But that is a debate we are going to have.
Mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati alifika leo mbele ya kamati ya pamoja ya bunge la kitaifa na seneti kuhusu masuala ya sheria kusimulia zaidi kuhusu matayarisho ya kuandaliwa kwa kura ya maamuzi endapo mswada wa BBI utaidhinishwa na bunge la kitaifa. Ni hapo ambapo alisema pendekezo la kubuniwa kwa maeneo bunge mengine 70 kwenye kaunti 28 kwenye mswada wa BBI kuwa kinyume cha katiba.
I don't know how the BBI report or how the BBI team came up with the 70 constituencies. I mean, the allocation of the 70 constituencies to the respective counties. So I don't know what factors they took in consideration and what factors they did not take in consideration. And so I would not wish to speculate on that issue.
Chebukati alisema waliowasilisha mapendekezo hayo hawakushauriana na tume hiyo.
The commission was not consulted on that, and I don't know the source of that allocation of the 70. It again goes to the mandate of the commission, that we commission takes responsibility under Article 88 and 89 of the Constitution to ensure that this data that is received is properly populated. We as a commission cannot see that mandate to another agency.
What was the question to IEBC?
Kuhusu kura ya maamuzi, tume ya IEBC ilisema iko tayari kuandaa kura hiyo, lakini haiwezi kununua vifaa vinavyohitajika kutokana na uhaba wa kifedha.
The issue of budget for referendum, I think the management team has been holding meetings with National Treasury, and they had draft proposals. The matter has not come up to the commission at plenary level to tell us what has been agreed. So I would want to defer this question until I have the right information on the issue of the budget for referendum.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.